Wizara ya Ulinzi ya Urusi imedai kuwa ndege 114 zisizo na rubani za Ukraine zimedunguliwa katika maeneo tofauti ya Urusi na boti 6 zinazojiendesha zenyewe pia zimeharibiwa kwenye Bahari Nyeusi. Hata hivyo, wizara hiyo ya ulinzi haijasema chochote iwapo kuna madhara au uharibifu wowote uliofanywa na ndege zisizo na rubani au boti zinazojiendesha pamoja na matokeo ya jumla ya uvamizi huo. Katika taarifa yake fupi kwa vyombo vya habari, wizara hiyo imesema kwamba droni 70 zilikamatwa na kuharibiwa juu ya anga la Crimea, 43 juu ya wilaya ya Krasnodar na moja juu ya mkoa wa Volgograd. Kituo cha Telegram cha Urusi Shot kimeripoti kwamba katika mji wa Krasnodar mtu mmoja alikufa kutokana na uvamizi huo baada ya kugongwa na droni au vifusi vyake. Vituo vya habari vya Urusi na Ukraine vimerusha video zilizochukuliwa na wakazi wa eneo hilo kuhusu milipuko katika eneo la Yeisk ambapo kuna uwanja wa ndege wa kijeshi Krasnodar na maeneo jirani ya mji huo. Wakati hayo yakiendelea, idara ya ujasusi ya Urusi imemwelezea rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwa ni mwanasiasa tegemezi kwa Magharibi na kwamba hivi karibuni Marekani pamoja na washirika wake watamtoa kafara kiongozi huyo pasi na kujali kitu chochote. Taarifa hiyo ya intelijensia ya Urusi imeeleza kuwa ikulu ya White House ya Marekani karibu itafunga mradi wake na Zelensky. Imeongeza kuwa ikulu ya White House ikishamtumia Zelensky itamtupa jaani kama taka bila kufikiria mara mbili, kisha nafasi yake itachukuliwa na mwanasiasa mwingine wa Ukraine ambaye Marekani inamuona kuwa ataweza kuongoza mazungumzo ya kupatia ufumbuzi mgogoro na Urusi kwa njia ya amani. Idara hiyo ya intelijensia ya nje ya Urusi imedokeza kuwa yumkini wa Magharibi wakiongozwa na Marekani wakamtosa Zelensky na badala yake wamsimike madarakani jenerali mstaafu Valery Zaluzhny aliyekuwa kamanda mwandamizi wa jeshi la Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye amekuwa akiwashinikiza viongozi wa Magharibi kuipatia nchi yake silaha na vifaa zaidi vya kijeshi kwa ajili ya kukabiliana na mashambulizi ya Urusi, yupo madarakani mpaka sasa, ingawa muhula wake wa miaka 5 ulimalizika mwezi Mei 2024. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.